Njaa, kitu ambacho kuna baadhi ya watu hawajui njaa ni kitu gani, na kuna wengine njaa katika maisha yao ya kila siku ni kitu cha kawaida. Matajiri, watu wenye uwezo hawajui njaa, lakini katika mwezi wa Ramadhani tutaonja njaa kwa pamoja. Maskini, fakiri, tajiri, mfalme, raisi, mtawaliwa, wote tutaonja njaa kwa wakati mmoja. Wale ambao hawajui njaa wanapoonja njaa wanapata kuwakumbuka masakini walfuqara na kuweza kuwasaidia, kwa sababu shibe wakati wote inakufanya wewe uwasahau maskini, uwasahau mafakiri. Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam alikuwa ameshika khazina ya nchi ya Masri, lakini alikuwa muda mwingi anakaa na njaa. Akaulizwa, ya Yusuf, atajuu wa anta fi khazain al-ardh, hivi unakaa na njaa na hali ya kuwa uko katika hazina, hazina yote ya Masri unayo wewe? Nabiullah Yusuf aliwaambia, akhafu an ashba fa ansa al-ja'i, naogopa nisishibe nikamsahau mwenye njaa. Kushiba wakati wote kunamfanya mtu amsahau mwenye njaa, lakini saumu inatuleta mahala ambapo kila mwenye uwezo ataonja njaa, na maana hiyo atawakumbuka mafakiri, atawakumbuka maskini na kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo inatufunza huruma, funga inatufunza upendo, inatufunza hata uaminifu. Min thamarati siyam as-sawmu yuallimu al-amana wa muraqabata haqq Allah fi sirri wal alan. Funga inafundisha uaminifu na kuchunga haki za Mwenyezi Mungu katika mazingira ya siri na ya dhahir. Ni uaminifu mkubwa. Mu'min ingewezekana kabisa akajifungia chumbani kwake, akala, akanywa, kisha akatoka amenuna, akasema inni saimun, mimi nimefunga. Lakini hakuna mu'mini anayefanya hivyo, kwamba akajificha mahala akala akanywa, hakuna hata mmoja. Maana yake mu'mini huyu anaonyesha kwamba yeye ni mwaminifu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Somu yuallimu al-amana, yeye ni mwaminifu mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hata katika mazingira ya siri bado ni mwaminifu mbele ya Mola wake subhanahu wa ta'ala. Uaminifu ambao sasa anatakiwa auamishe, awe ni mwaminifu kwa wengine, awe mwaminifu katika shughuli zake, katika kazi zake, katika kila jambo lake, hata katika mazingira ya siri kuwa mwaminifu, kwa sababu saumu inakufundisha uaminifu. Saumu inafundisha subra, uvumilivu. Unaacha chakula chako, matamanio yako, mkeo, mumeo, kila kitu chako unakiacha mchana wa Ramadhani, ta'atan lillah wa lirasuli, kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila kitu unaacha. Ni uvumilivu na ni subra kubwa. Na ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisabin, hakika si vingine Mwenyezi Mungu atawalipa wenye kusubiri malipo yao pasina hisabu. Miongoni mwa wenye kusubiri esaimun, watu wenye kufunga, watu wenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, minas sabirin, wao ni miongoni mwa wenye kusubiri.